Yes guys, niko hapa natarajia kuingia comment section zenyu. Nimeona pale mambo inachimbuka. We, mnasema ni red flag. Eh? Wengine mnaniambia Murife run. Eh? Murife run. Sasa, kwani what is going on? Nimepumbazwa ama nini inaendelea? Ama ni kiu ya mapenzi? Lakini kidogo tu muweze kunisaidia kimawazo. Ni mapenzi inanisumbua ama ni kiu ya mwili? Unajua fans, kuna shida moja inakuanga. Sasa hii ni kama ndio sasa vile nimesoma soma comments zingine na sijamaliza, nataka kuendelea kuingia comments. Ni kiu ya mwili inanisumbua ama ni mapenzi? Wangapi wanasema kwanza nishughulikie swala la mwili alafu ndio nijue kama ni mapenzi inanisumbua. Guys, nawapendea ushauri wenu, lakini mimi nami huanga nawasikiza. Yes, niko hapa tu nikiongea ongea. Unajua kuna kitu moja, you know I've been going through a lot, ama a lot have been going through, bora tu a lot, mnaelewa eh? Sasa lakini wacha tuone. Okay, for now sitaki tuongee sana. Amekuwa tu amenipigia simu na nataka tu at least nikae nikiwa leo, nikae nikiwa serious kidogo juu nataka kumuelewa vizuri juu comments zenyu zimenitia wasiwasi by the way. So yes, namuona anakuja pale, tulieni. Yes. Fungulia hapo, mfungulie hiyo nini, toa hiyo bike apite hapo. Mwehererie bike hiyo ya mwana yahote gukirira hau ena. Ni ya nini bike mnawekanga kwa barabara? Ah, usiruke bike tafadhali. Yes, kuja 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 kuja. Makoigĩire nginya bike bara-inĩ.
Mambo.
Sasa kwa kiboekete atia, kwani umeboekaje?
Ah, niko sawa. Niko sawa, lakini unajua maisha inakuanga na mteremko na kupanda. Ni yako niliona unahitaji, naona ni kama itakusaidia mahali.
Lakini inaonekana una raha. Ni, ni, ni ile ya kulazimisha.
Ah, si ni hali ya maisha. Ni hali ya maisha.
Hiyo ni kulazimisha ya kweli. Oh.
Niliona inakusumbua na ukaniambia kile inakusumbua, nikaona nikupee
Ni nyororo. Ni nyororo. Sijui sasa kwa kizo, hii, unajua sasa hii nyororo ni ile ya kufunga mnyama kama hii.
chain
Okay, hii inaitwa drive chain, nyororo ya nduthi, chain ya nduthi.
ama belt, something belt.
Hapa hii sio belt.
Mm.
Hii tunaitanga chain, drive chain ya nduthi, ya pikipiki.
Mm. Okay.
Hii sasa ni nini zake. Asante sana, nimeshukuru. Ni set inaitwa ni full set.
Niliona ukisema unahitaji, yeah,
Wa?
at least ukiitwa mahali at least usiseme nduthi yangu imeharibika.
Ehe.
Yes,
Ai, we. Ala, yani hata haijafunguliwa
bado.
zote tu.
Yes.
Hii ndio sasa unaona hii ndio inazungushanga mguu ya nyuma hii kubwa hii. Unaona hii?
Okay.
Hii round hii.
Mm.
We. Yaani sasa aka nako aka sasa ninaona aka kanaingizango pale kwa nini ya engine pale mbele kwa shaft inatoka engine pale.
Okay.
Alafu sasa chain inakuwa imepita kwa hii na hii imezunguka hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Sasa chain inakuwa, unaona?
Mm.
Engine ikizungusha aka anavuta hivi ya nyuma, movement inaendelea mpaka vitu za kufunga zote.
Yes. It's a full set.
It is a full set.
Yes.
Jesus is Lord. Sasa hii ndio chain yenyewe.
Yeah. At least now you know. Eh? Mm-hmm. Yeah, easy, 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 easy. Sema asanti na mdomo nitasikia.
Nilikuwa nimekuona uko na mambo zako leo, lakini anyway.
Mm.
Otherwise.
Niko salama. Hata leo una record. Hizi vitu nilikwambia tu.
Ah, mi
Ama nilikuuliza lazima urecord.
ah,
Lazima.
Sasa what's the problem with recording?
There is a problem. A great problem.
Kutoka kwangu ama kwako wewe?
Si pande yangu. Si nilikuulizanga lazima urecord. Ama unakunywa, unakula, unalala, recording. Kuamka, recording. Kwenda choo, recording.
Sasa for now, juu tumerekodi hiyo part already, tunaongelelea hiyo chenye tumeongea yote. What's the problem? Si uendelee tu, utaweka hii ama?
Ah, inaweza kaa tu hapo karibu, ninasikika. Sijafurahia, sina furaha in other words. Sababu I think the problem is you. Unaona ile video uliweka? Ile nilikuwa nakuuliza. Kwani lazima urecord? Sasa hiyo ndio imeleta mambo.
Mimi najua mimi mambo yenu wanawake wakati mwingine hebu weka hii. Sasa kuna mambo ingine hata kushinda ukika, kwa mfano ni cut hiyo video. Ni kweli tumenipata tu nikirecord.
Si ndio nakuuliza, kulala video recording, kuamka video recording, kuoga, kwenda haja, kukunywa, kukula.
Sasa mimi for the first time wakati tulikutana naye pale, mimi nilikwambia mimi ni mtu wa mitandao.
Lakini sio kila kitu naweka kwa mitandao.
Sasa kwani hii ni mambo ya kitanda madamu?
Si lazima ikuwe ni ya kitanda, sio kila kitu. Sio kila kitu, sio kila mtu anakuonea mazuri.
Mimi najua mimi nami kuna wakati mwingine sipendangi my issues.
Unaweza kosa kutaka hizo ma issues, lakini issues zinakupata.
Kiaje?
Hivyo hivyo tu. Wewe hutaki, unataka peaceful life. But kile umeanika kule kinakuletea issues.
Sasa mimi nilikwambia vizuri. Vizuri kabisa na nikakujibu, nikakwambia kulingana na vile mambo inaendelea kwa mitandao saa hii, kila kitu ni kuweka waziwazi. Now what's the problem? Na nikueleza kila kitu. Hai? Kwani kurekodi hii inamaanisha nini?
Mimi sina shida na recording. Si nilikwambia mimi nilikuwa nimeoleka na bwana tukaachana na yeye.
Na kwani unarudia?
Narudia ili nikueleze shida iko wapi.
Okay, sema basi.
Unataka kusikia ama hutaki kusikia?
Sema, nimezoea kusikia mambo mengi.
Lakini otherwise uko aje?
Kwa vile umenipata.
Aje? Uko aje? Vile nimekupata naweza kosa kujua, nimepata tu umekaa chini unaongea. Unaongeanga peke yako aje nawe? Sababu uko na simu.
Huwezi toka huko kuje na huwezi toka huko kuje kwanza kuniharibia mamudi na mambo zingine.
Na microphone.
Mimi hapa sina ma issues. Alafu unakuja kuniuliza nikoje? Si niko vile umenipata?
No, uko aje? Jieleze, jieleze.
Kwani are you there to ask how you found me na umeniona umepata niki si hata fadhali wakati nakaanga chini na record vitu zangu polepole hapa alafu na upload.
Hapa that is it. Lakini uko ndani.
Na mbona uniulize? Si umenipata nikiwa na mood mzuri.
Uko ndani uko aje?
Nilikuwa na mood mzuri umeniharibia.
E, nataka tuharibike zote pamoja.
Si useme vile nataka kusema.
Uko na nini? Uko na stamina za kusikia?
Kwani nasikiza na stamina? Nasikiza na muscles.
Inategemea. Uko na shock absorbers.
Nauliza kwani mimi nasikizanga na muscles ama nasikiza na masikio?
Sasa tuache vita.
Unajua ukianza vita ni vile umekuja na kuniattack.
Ni sababu already kile uliweka kwa mitandao already kimeanza kuniattack.
There is a way of approaching something. Either mambo ni mbaya ama ni mzuri. Sasa hapa ungekuja kulingana na vile tuliachana, tuliachana cha uzuri ama cha ubaya. Sasa wewe umekuja ni kama tuliachana cha ubaya ama ni kama pale tulikuwa tumepigiana simu tukaongeleshana. Sasa vile umekuja ndio na mimi hiyo energy ndio nimeapply ya negativity. Juu kama kuna kitu imeharibika na venye unanieleza mimi nilikuwa nimekueleza mimi sasa kurecord, what's the problem with recording?
Sasa utajua shida iko wapi ili uone why am I acting the way I'm acting ama reacting. Unaelewa? Unakumbuka nikikwambia mimi nilikuwa nimeoleka, ni kweli?
Nakumbuka.
Na tukaachana na akaendelea maisha yake.
Sababu tuliachania nini kama unakumbuka?
Pombe.
Pombe. Sasa mimi nimepata ujumbe ameshaenda nyumbani na akaambia wazazi ati nimeona video imewekwa kule ati bibi yangu anataka kuoleka tena. Ameshapata mtu. That's the reason as to why I'm asking, lazima ungerecord na uweke na upostie watu.
Sasa unataka kusema nini yani? What do you, yani can you nini, hebu fafanua yani. Come clean.
Nataka nikwambie hivi and I'm very sorry. Najua kuna zile hopes ulikuwa nazo nami tena nilikuwa nazo. Tulikuwa tunataka kuendeleza maisha yetu. Ni kweli?
Endelea.
Ni kweli ama si kweli?
Endelea, kwani lazima ukiniuliza kila swali najibu?
Jibu, nijue kama bora nijue kama tunasikizana ama tusikizani.
Si bora nakusikiza.
Huwezi shida ukiongea kama kasuku hapa.
Sikiza. You are just talking next to my
I do understand.
and I'm not a deaf.
I do understand, but you must accept or not.
You are not understanding, you are overstanding me.
No.
How can you talk next to my ear? Yet you are asking me kama nasikia.
Nakuuliza hivyo sababu sasa nitakuuliza mara ya tatu, unasikia?
Okay, basi nanusa.
Unanusa. Sasa ukinusa hatuwezi endelea. Kunusa na kusikia ni tofauti.
Nanusa sauti.
Unanusa sauti aje? Unapaswa kusikia kile nasema.
Sinanusa kwa masikio basi.
Masikio ni ya kusikia, si ya kunusa. Mapua ni ya kunusa.
Okay, hebu niambie sasa.
Yes.
Okay, bwanako aliona video na uliniambia mliachana. So mi anakuanga free kuweka kila kitu kwa mtandao na inakuanga ni wazi. Na nilikwambia pale mimi ni mtu wa mtandao. Sasa makosa yangu ya kuweka video kwa mtandao nikuulize ni gani?
Ishi iko hapa.
Gogja, did I force issues?
No, you did not. Right? Na hata hakuna kitu tumefanya, tumeongea tu mambo ya kawaida. Ni ukweli?
Madam, madam. Acha nikuite madam sasa juu pahali sasa imefika.
Yes.
Najua mkianza disappointments,
Ninakuanga tu hivyo.
lakini haina shida. Sijui kama ni kunipima juu hata pale tukiongea mara kwanza uliniambia for the first 10 to 15 minutes uliniambia hizo story ni za kunipima. So mi siko hapa tupimane pimane na wewe. Lakini kama wewe uko hapa kunipima pima, wewe nipime mpaka ucho. So iko hivi. Kama bwana wako aliona video, mimi nilikwambia kila kitu nitaweka kwa mtandao. Maovu yangu niliweka kwa mtandao yote na ikajulikana, na si kwanza kwa hii channel yangu, ilikuwa kwa Senior Dave. Now kitu kama kusema ati nimepata mtu ati wa kudate tutayarishane, hiyo ni jambo ndogo sana kwanza kwangu. Hiyo ni kubreathe in na kubreathe out na kusahau. So kama unaona ni issue, so wewe yani bwana wako ni wale anakuanga ati hana haja na wewe, lakini wakati amesikia umepata mtu ndio anakuja. Ama wewe pia ndio ulisikia alipata mtu ukaanza kukimbizana na yeye?
Nilikwambia mimi hata sijui anakuanga wapi.
Lakini yeye anajua wewe unakuanga wapi.
Anajua mimi nakuanga wapi sababu alisikia. Unasikia? Alisikia kwa hiyo video ati niko tu nyumbani. Kumaanisha sijawahi oleka.
So, okay.
4 years down the line.
Sasa unataka aje niambie?
Sasa ninajua maybe ulikuwa umeanza kuwa na hamu ya kitu ya hiyo mapenzi, kwanza iendelee ikiwa serious. For now, sababu nilisikia ameacha ujumbe kwetu ya kwamba anatafuta wazee akujie aliyekuwa bibi yake na mtoto. Maana yeye alikuwa ameondokea ndoa sababu tulikuwa tumesubuana sababu ya pombe. Ameenda akafanya rehabilitation kivyake na amebadilika na ameokoka. Lakini mimi kwangu sijapatana na yeye. Hiyo ni vitu niliambiwa na wazazi.
So sijui utanichukulia aje, lakini for me I see for a moment, kwanza tuangalie hilo jambo. Najua umeboeka. I'm sorry for that. Hata mimi niliboeka mara 10.
Sasa wewe na bwana yako
Yes.
huyo mnaachananga kwa sababu ya ulevi. Sasa enda tu, lakini ujue bado vilabu hazijafungwa. Si mdomo ni ile ile tu alikuwa anatumia na throat ni ile ile tu alikuwa anatumia. Brewery imefunga?
Bado inaendelea tu.
Oh. Akikuwa hakuwa anakunywa pombe tena akaanza kunywa pombe. Na so ni kofia tu amebadilisha. Ukaona kama amekuwa okay, wacha nisiingilie mambo yenu. Fanya hivi. Hizo disappointment tumekuja nazo tumezizoea, my friend. Tumezizoea. Si mimi nilikwambia nimeongea ongea na wanawake nikijaribu kutafuta mahusiano nikaona ama ni vile na wewe uliona nimesota.
Mi kusota kwako kuwa sonko sikuelewi.
Unajua Unajua maybe unaweza ona ndo hapa ni kama nilijiingiza kwa mtego wa msoto na nilikuwa natarajia pesa. Tumewazoea.
Hapa sioni kama mambo ya pesa inaingilia, kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa tunajuliana hali, nijue nikujue, at least sasa tuanze uhusiano tukiwa serious.
Okay, sasa wewe unaonelea aje kulingana na hiyo video bwanako aliona by the way na nini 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 na hizo story alikuja kuleta kwenyu ati aliona unaoleka. Sasa unaonelea aje wewe? Wewe unaweza ndio muamuzi. Uamuzi wako ni?
Unajua mimi sikuwa nimemchukia. Tabia zake ndio za kukunywa pombe na vile alikuwa anafanya after kukunywa ndizo nilikuwa nachukia. So mimi kwangu sina ubaya na yeye. Kama amebadilika, amebadilika. Na tena mtoto wake anamuita.
Wacha niseme Mungu ni mwema sana mimi on behalf, in advance before nilalamike. Kama angekuja a complain bibi yake ameoleka na amebadilika, nikiwa nimekuoa tayari, sio bado ndio ungefanya bado na uende useme hey, bwana wangu amebadilika.
Lakini hii ni tofauti bado.
Nakuuliza swali.
Sikiza. Saa hii kama tungekuwa tumeoana, sasa story gone.
Unajua pale kuna swali nikuja kukuuliza. Nataka kwanza ukumbuke hiyo swali.
Yes.
Nikuuliza wewe ni mtoto atakuwa wangu ama atakuwa baba wawili? Nikuuliza swali kama hiyo.
Yes.
Alafu nikakuuliza vizuri. Wewe mwenyewe utakuwa wa mabwana wawili? Mutaendelea na mahusiano? Ukaniambia pale. Nikakuuliza kama yeye atakuwa anahusika na mtoto, wewe utakosaje kuhusika na huyo mtoto na kwa baba yake? What if kama ni kumaanisha hivi, nataka kuona mtoto. Mtoto atajipeleka pale mmeagree mkutane town. Si Okay, utaenda
Nitampeleka. Ama wewe umpeleke kama tumeoana.
Nyamaza, utaenda umpeleke, uende ukae kando, wanunue soda wakule na wakule kuku na mtoto ajieleze mashida zake.
Hebu nikwambie. Si lazima mimi mwenyewe nimpeleke. Right?
Mimi nikiwa babake stepfather, mimi nichukue.
Unaweza.
Mimi?
Yes. Unaweza.
Mimi?
Si ndio?
Of all others.
Yes.
Wewe aga dojo wewe wega.
Na si ndio hiyo nataka nikujue sasa.
Ai, sasa pale imefika hakuna, sioni tukiendelea kujuana. Sioni pale tukiendelea kujuana.
Sasa hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Wewe nyakati babake anataka kuona mtoto kama saa hii wako wamekuja unataka kuwaona. Mimi nitakwambia acha kuwaona, na mimi ni stepmother yao. Hata watake kuja kukaa kwetu, nitafukuza watoto wako.
Taka tutige rugano rũingĩ, hebu tuache hiyo story mingi, tusiende ndani sana juu unajua already tushafikisha kiwango cha maneno cha kuonyesha Hatuko pamoja. Inaonyeshana sasa pale tunaelekea, hii safari ni kama inaenda, na ni vizuri vile hatujakuwa tumeenda deep sana. Wacha tu nikubali vile unataka kusema, sijui kama ni kunipima ama ni ukweli, lakini wacha mimi sichukuliangi mambo kwa mzaha. So mimi wacha nichukulie vile unasema.
Yes.
Kuna vile unataka kumaanisha.
Mimi namaanisha hivi, nimepata hiyo ujumbe. Mimi kwangu sijashuhudia kivyangu. Right?
Okay.
Nimeipata.
Nitafanya hivi.
Nimeipata nyumbani. Kwa hivyo tutapeana muda tuone vile itaendelea.
Nitafanya hivi. Nitafanya hivi. Nitakuruhusu uende usikize bwana yako, muongee vile mtaongea. Manake mimi huwezi kuwa mpango wa kando ati mimi sasa mimi ndiye ati wa kando kutoka kwa bwana yako, ati hapana. Kama ni kwenda ni
Ni kwenda. Kama ni kukaa ni kukaa.
So usifikirie ati hapa kuna nafasi ati mkiacha ati bwana yako ati mkifika kule tukumbukange ati Ndolo alikuwa pale na no. Kama ni kuenda unaenda uende, na kama ni kunipima uniambie, juu mimi nikishakuwa serious. Sijui mnakuanga na shida moja, sijui kupembeleza wanawake sana by the way. Sijui sana.
In fact hapa si pa kubembelezana, ni ujumbe tu nilikuwa nakuja nikupatie officially. At least usione kama nimeenda nimenyamaza masiku mbili tatu nne ama kama wiki kabla sijaongea na wewe. Usijiulize sana kwani what is happening. At least niangalie hewa vile iko, kama ni ukweli ama si ukweli. Then after that.
So mimi nakuanga hapa kugojea. Ikiwa ni uongo nagojea nikuje niambie ni uongo, ikiwa ni ukweli nagojea surprise za kunistua.
Okay, mimi kile nitakwambia uzuri ni kwamba sikuwa nimekuficha ya kwamba mimi nilikuwa nimeoleka. Ni ukweli.
So mimi unafikiria, ngoja nikuulize tu, zoko pole tu. So mimi nakuanga hapa tu kugojea ripoti yoyote. Kukiwa kuzuri nigojee utakuja, kukiwa kubaya nijue umeenda.
No, officially lazima nitakuja nikwambie sasa kumefika hapa. Unaona?
Hebu hata ni vile nilitangaza hiyo kitu, nilikuwa mimi sinanga hizo shughuli za kushindania na mapenzi sana. Nimekuwa kwa mapenzi, nimekuambia nimekuwa nikiongea ongea na wanawake, lakini wengi nikaona ni kama wanataka kulipa wakae kwa ndoa. So kama wewe umeona mimi niko msoto, wacha kushinda ukipitisha story mingi kombo kombo huko.
We ni wewe unasema hivyo, mimi sijasema, but at the end of the day hivyo ndivyo mambo ilivyo saa hizi. No wonder nimekwambia ni vile life iko saa hii.
Ndigũgwĩtĩkĩria niĩ kaĩ kĩna thĩna, ngwĩgwĩka atĩa na ndiĩkũhũra na ndiĩkũha magũrũ.
Na ni ukweli, that's why I'm saying as a mature person lazima ukuje ufahamishe mwenzako.
Unajua wakati mtu, acha nikwambie kitu moja madamu.
Ili
Unaona wakati mtu anajitayarisha kuja kudisappoint mtu, anajiongeleshanga, yani anaongeanga tu maneno very yani maneno ya kukuhumble tu. So hii ni kitu tu ulikuwa umetayarisha tu maneno, yani umeyapanga tu ni kuja kuyatoa. Mimi nami nakuambia vizuri, mimi nitakupatia time. Kama ni kunipima unanipima ni sawa. Ikifika kesho ama kesho kutwa nitakuwa nimejua kama ni kunipi. Kama ni serious bado ikifika hiyo kesho kutwa nitajua.
Ndio nakwambia tuipe time. Hata mimi kwangu sio mimi nimeambiwa direct. Nimepata ujumbe nyumbani.
Wakati walifika kwenye nyumbani, Si mama yako ako na namba yako ya simu?
Yes.
Na baba yako si ako na namba yako ya simu?
Yes.
Mbona asikupigie akwambie bwanako amekuja?
Ehe.
Nataka usikie maneno ambayo amekuja nayo.
Yes. Inaweza tegemea na vile kwanza watapatwa. Unajua kuna ule mtu wa kuja tu hata hajaingia kwa nyumba.
Sasa basi.
Amepata mzazi moja, sababu hata huyo mwingine si anafanyanga kazi.
Sawa, acha tufanye hivi. Let us give it time.
Lakini mimi kuna mambo sigojeangi sana juu hata inaweza sahaulika tu, lakini wacha nigojee, usione kama nilikuwa ati na kupima juu mimi sijui kupima watu. Na hakuna ati kitu mimi nilikuwa nimepanga kwako ati ya kukupima hata kidogo. Juu sipotezangi wakati wangu na jambo ambalo halitaninufaisha mimi mwenyewe. So najua inaeleweka na ulikuwa umenieleza, wacha hata mimi nikubali niko na makosa, kwa sababu nilikuwa nimekubali na ulikuwa umeniambia ulikuwa na bwa. Ni kama hata mimi nilikuwa out of my mind, kwa sababu nilikuwa nafaa nielewe anytime hata yeye anaweza fikiria kukukuji. So wacha tugoje,
Tuipe time.
Tuipe time.
Yes.
Akikujia well and good.
Yes.
Unaona? Asipokukujia juu ni sasa ameanza kuswing swing na wewe hivi, so mi utanikubalia tu nikipata mwingine bado tutakuwa tu ma friends, lakini utaniruhusu nikipata mwingine.
Yes. Sina neno, nilikwambia from the word go.
Lakini hiyo mambo ya kuniingilia ati recording recording, mimi kila kitu nikifikiria ni kurecord.
Ni sawa, lakini nilikwambia from the word go na kutakia mema. But now
Kutoka kwa nani?
Yeah, kutakiwa mema si lazima ielekezwe kwa mtu, si ielekezwe kwa jambo. Mungu anajua what is good for you. Unaelewa? God knows what is good for you.
Acha niseme hivi madam, sijuagi kugombana kwa sababu kugombana ile nimekuwa nikigombana na mimi ni kwa muda mrefu, na maturity yangu sasa hii niruhusu hata hizo argument mingi. Sasa hii imenionyesha vile maisha imenifundisha, you let it go.
Sure.
Naona? So kama ni yangu ni yangu, kama si yangu si yangu. Wewe ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa umejisikia ni wangu?
Yeah, unajua tulikuwa tu in that line. Unajua ndo wanda kunaambiangwa usije ukaharakisha jambo. Step by step. Step by step.
By step.
So this step by step ndio mambo kama hayo ikitokelezea before sasa ufike now we are in serious business. Ukuwe umesolve hayo mambo yote. Sawa sawa. So that is the reason as to why step by step is required in everything.
Okay, mi wacha niseme sina chuki, no beef, no hard feelings, kwa sababu ulikuwa umenieleza wewe ni bibi ya mtu mkaachana, so acha niseme hata mimi nilikuwa nimepoteza akili kidogo, kwa sababu nilikuwa nafaa kukumbuka anaweza kurejea anytime. So mi nakupatia time, niko hapa tu, hata mi naweza kupata, tuzungumze, kieleweke. So lakini kucomplain, kurecord, I think maybe nigeuze mafikira yangu baadaye, lakini unaona bado imenisaidia. Wacha kusema by the way, hiyo recording imenisaidia sana juu kama si record singejua kama bado ako na haja na wewe.
Lakini kuna kitu umeuliza
Hata goja, goja kidogo tu, kama singe record hata wewe mwenyewe haungejua kama bado ako na haja na wewe.
Na singejua kama yes,
Juu kurecord na kuwa na haja na wewe, those are two different things. Naweza record na aseme ah, huyu ni yule alikuwa bibi yangu, but
niliachana.
yeah.
That's why I'm saying kuna nyakati ulikuwa umeuliza ama ni wale wanagojeanga ukae tu hapo, but ukimake a move they show up.
Sasa mimi sitaki kujua vile yeye yako ama ni wale wa kufunga ama ni nini. Hiyo time ndio si wewe ndio ufanye hivi. Nimeshukuru kwa vipuli za kuweka hizo spare za kuweka pikipiki.
Yes.
I'm grateful.
Karibu sana.
Na hata bila kuendelea sana, although hata kama ni hiyo report si ati ni ya kufurahisha umekuja nayo, pia niseme nimeshukuru, maanake sikuwa nimeinvest sana, sikuwa nimeanza kuinvest kwako.
Bora mimi ni kuongea tu.
So red flag tu imeingia automatic.
Yes.
Juu hii hata kama hata kukujia ama akukujie na akulete already, hii ni red flag.
Yes. Kabisa. Ni ukweli. Hapo sikatai, ni ukweli.
So kwa hizo vitu tulipima ni bure.
Si bure, sababu si hata saa hii unajua hiyo status.
Unajua ile kitu inakuanga, Wewe ulikuwa unasikia jina Ndolo kwa mitandao na mambo mingi ulikuwa unafuatilia, ukaona kama ni jangili fulani. So lakini akili yako ulikuwa inapiga kulingana na wewe, ulikuwa ukisikia mimi ni mtu wa mitandao, ulikuwa unaona mtu wa hapa kule amekula kula, hawezi kosa virusi, si ndio? Si ndio?
Not really, sababu siku hizi hata unaweza leta ukiwa hapa kwa nyumba.
Sikatai, lakini kimawazo yako ukisikia mimi ni mtu wa mitandao najulikana watu wengi, si ulinipata off guard ukaniambia unataka tupime?
Unaelewa? Hata ni wewe ulianza.
Ah, by the way.
Si ni wewe ulianza?
Sawa, tulipatana off guard.
Yes.
But wewe ulikuwa unafikiria
Singefikiria ati ni mtu wa kutangatanga hapa na pale. Lakini we mwenyewe ulikuwa umedhibitisha pale umeshaionana na wanawake wengi. Lakini kila hukusema kama ulikuwa unatumia protection ama hakuna, na hiyo hatukuwa tunataka kujua. Wewe kivyako ulikuwa unajua vile unaenda. So hapa hakuna mtu angetrust anyone.
Hebu nikwambie kitu moja Demu. Kuma ndarua ndatuĩkire mũndũ ũngĩ different mũno. Unaona wakati nilitairi, I'm a very different person.
Kwani kuliendaje?
Ai. Unajua wakati nilirelease kila kitu. Unaona kurelease na roho na akili. Kuna pahali mpaka nilikaa nikafikiria nikaona, yani nikaona nikatoa mpaka kitu inaitwa mapenzi, nikaona I exit kwa maisha yangu kwanza, nika ignore for long. So I became a very different person. Si ati sijui, lakini nika ignore kwa muda mrefu sana. Na nikachukia zile tabia nilifanya wakati huo, kwa sababu nilifanya sio kupenda kwangu. So sitakangi ikuwe ni kama kifungo kwangu ati nilifanya makosa ati mimi wanga saa yote ninakaa hivi ati saa yote na kama hawakunisamehea wenye nilikosea, nilijisamehea nikiwa wa kwanza. Niliomba Mungu msamaha na nikajisamehe. So nikiwa ndakwira tangu nitairi, I became a very different person.
It is good. Hapa
So ciĩko icio ũraigua ndekĩte na kũu rĩ, nĩ ndekĩte na no niĩ ndatigire. Na no niĩ ndaugaga ndaigua hĩtĩtie ndikwenda gwĩka ũguo rĩngĩ. So korwo nĩcio rĩngĩ itũmĩte ũkire ũguo wĩcirie ikaona maybe ukae hivyo uone hapana. Okay, afadhali yangu inajulikana, kunao wamefanya wamejificha zaidi, mbovu zaidi, na bado wanaendelea kufanya. So they are not even ready to change. So hata nitakwambia kama mwisho vile uanga namalizia nini video, for this and more, endelea kuangalia bwana yako, ama ni vivi imemshika, ama ni tamaa ya mwili akaona nipate ule mjinga wangu tu atanisikia. Lakini mimi siko hapo kati ya nyinyi wawili.
Sisi wawili ya wezi amua, sababu hujua hata tulikuwa tumepatania wapi. But nikuulize kwa roho yako, ulikuwa umetayarika na mimi?
Acha nisiongee hiyo mambo mengi hapa kwa nini manake. Ukitaka niongee naweza ongea.
Ongea, jiongee.
Unaona mimi mwenyewe mimi wacha nikueleze kitu moja. Mimi hisia zangu za mwili ama kufeel mtu sio kila mtu. So ukiona either ni kwa ujinga ama ni kwa ni bora tu nimekufeel. Wacha kuuliza swali lingine juu I don't feel everyone. Nilikuwa nimekufeel. Lakini saa hii vile tumeongea, ile report tumekuja nayo, don't expect.
Yes. It is good rather than hurting your feelings more than that. Eh? Ni vyema kwanza tuangalie vile kunaenda, alafu we'll come back.
Okay, sasa nimeshukuru.
Hata mimi nimeshukuru. By that time tutajua.
Wewe ukienda, Wewe ukienda salimia bwana yako, salimia mtoto. Hiyo mama yangu in law ambaye alikuwa akuwe in law juu amepewa ripoti ati ulikuwa uoleke na Ndolo, msalimie sana na baba. Si alipewa ripoti?
Walipewa ripoti ya kwamba kuna mtu anaona,
Alikuwa ready kuoa.
Alikuwa ready kuoa.
Na maybe pia wao wamewahi kuni watch. So fikisha ripoti yangu, nimewasalimia sana.
So wanalifikisha ripoti gani?
Ya salamu. Si washapewa report tayari? Si washapewa report nilikuwa nikuoe? Na wewe ukaenda ukapewa report ingine.
Lakini unajua hata hatujaanza mahusiano.
Sasa unaona vile tu hii, unaona ukianza kuwa na time ya mtu, acha nikwambie. Wakati umeanza kuwa na time, kubuy time na kuipata. Juu kama huna haja na mtu hata time ipatikanangi, you are ever busy. True or false?
Ni true.
So kama ulikuwa umeanza kupata time hizo siku kwa siku, na mimi nilikuwa napata hiyo time yako, mimi tunakaa chini tunazungumza. Hapo hakuna kitu ulikuwa sasa unafaa kuongelea ati usikuwa tayari. Kama hauko tayari huwezi kuwa na time. So ukiona mtu ameanza kuwa na time yako, he or she is very ready.
It is well. Thank you. By the way, sitachukulia hii jambo kama la kawaida. And if that time comes, kitaeleweka.
Ami wacha tu usikwambie tu mimi sitakagi kushinda nikificha. Hiyo nimetoa kwa roho. We, okay, wacha niseme nipe siku mbili tatu tutakuja kuongea. Vile nitapanga kwa roho yangu, vile utapanga kwa roho yangu, tutakuja tu conclude.
Yes.
Then ishe hivyo. So hii hata hakuna haja ya kuambia fans mambo mengi sababu ni kitu disappointing.